Too bad for the game. Sasa juzi kati hapa kuna video clip ambayo ilikuwa ina trend sana katika mitandao ya kijamii na sehemu kibao, na hii video imeenda viral sana na imeweza kuibua maneno mengi sana, na maraia wamekuwa, kila raia amekuwa akizungumza la kwake, kila mwanazengo amekuwa akizungumza vile ambavyo yeye alikuwa akifikiria ama akiwaza katika akili yake. Sasa kuna video ambayo ilikuwa inamuonesha Zari the Boss Lady, huyu ni mzazi mwenzake msanii Diamond Platnumz kutokea hapa nchini Tanzania. Sasa hii video ya Zari bwana ilitrend sana kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea katika video hii. Sasa Zari alikuwa kwenye moja ya party huko, haituelewi ilikuwa ni South Africa, ilikuwa ni Uganda au ilikuwa ni wapi. Lakini pia Zari alionekana kwenye hiyo party, na ilikuwa hiyo party inaonekana kwamba ni white party kwa sababu kila mtu alikuwa amevalia nguo nyeupe. Sasa katika masuala ya kudansi dance bwana, bidada Zari ndo ikatokea bahati mbaya nguo yake ya ndani bwana iliweza kuonekana baada ya yeye kunyanyua mkono na ule mkono wake kuweza kuinua ile gauni, kwa sababu alikuwa amevaa gauni fulani fupi hivi. Kwa hiyo alivyoinua mkono wake ile nguo yake ya ndani iliweza kuonekana. Sasa baada ya nguo yake ya ndani kuonekana bwana, hapo ndo maneno mengi yakaanza kusikika. Hapo ndipo wanazengo wakaanza sasa kuongea kwao. Hapo ndo maraia wakaanza kutema zile cheche zao. Kwa hiyo bwana, unajua siku zote watu wanasema kwamba mtu anakunyima chakula ila akunyimi maneno. Kwa hiyo kwenye huku na huku bwana, mambo yakamfikia mwenyewe muhusika bidada Zari the Boss Lady. Na leo bwana, kupita pita zangu nikaamua kupita tena kwenye ukurasa wa Instagram wa Zari na nikakuta ameweka ujumbe ama ameweza kutoa povu kwa ajili ya au maraia ambao wamekuwa wakizungumzia hiyo video yake. Hebu zitazame hizi video za Zari ambazo alikuwa ameweka katika Instagram yake huko Insta story, akitoa povu juu ya watu ambao wanaizungumzia ile video yake ambayo imetrend sana na yeye nguo yake ya ndani kuweza kuonekana. Kwa hiyo Zari ameweza kuwajibu maraia. Hebu tuzitazame hizo video clip ambazo Zari aliziweka kwenye Instagram yake huko Insta story.
So apparently my black underwear is trending. I don't know why it's trending and why since my birthday until now, and people are like, why black underwear? I was wearing a white dress, and obviously if I wore white underwear, it would ask. Naambia them tumieni akili. Common sense is not common, lakini tumieni akili. You cannot wear a white underwear in a white dress. Na siwatukani, nawafundisha. Mimi nashangaa watu wengine mnachukua vitu vyenye havina mikono, miguu, macho, havina nyuma wala mbele, mnavichukulia kama headlines. Mmekosa kazi kabisa hivyo. You are so jobless like that. Hey bana, hey bana. You all need content. I just give you some content. I am so tired, friend. I need to sleep. God bless you. God bless me. God bless all of us. Take that content and make some good use of it. All right. Good night.
Sasa hizo ndo video za Zari, na kama ulivyomsikia ameweza kuzungumza mingi na anasema yeye kwamba haoni content hapo, yani yeye nguo yake ya ndani kuonekana ndo imekuwa content jamani. Kwa hiyo anasema tu watu wengine wameshindwa kufikiria vizuri. Kwa hiyo bwana, hayo ndo maneno ya Bi Zari. Wewe una lipi la kuniambia kuhusiana na kitu ambacho Zari the Boss Lady ameweza kuzungumza, na una lipi la kuniambia kuhusiana na ile video ambayo ilo trend sana hapo, yani ndani ya siku mbili hizi? Hebu drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusihi kwamba usisahau kusubscribe, usisahau kushare pamoja na kulike pia. Shout za nguvu kwa wale wote ambao tayari wamesubscribe kule YouTube, shout za nguvu kwa wale wote ambao tayari wametufollow kwenye page zetu za Instagram, ukianzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote tunapatikanaga kwa jina moja tu la Bona TV. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo inakuwa ina make headline katika mitandao ya kijamii, ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, uko kote sisi uaga tunapatikana na tunakujuza kile ambacho wewe unataka kufahamishwa. Ni Tavida Mswazi on the MRC, ama nini? Wenyewe wanakuambia kwamba mkali wa Kiswahili hahitaji kusoma herufi zote ili ajue neno. Good day.